Show za zamani haziishi mpaka ugomvi. Yaani show ya zamani kuisha mpaka
Lazima watu wapigane.
Kwa hiyo wasanii nikikaa sehemu wanakuwa pembeni hapa, ambia tulieni.
kinuke. Show lazima ishe na ugomvi. Yaani ugomvi lazima uwepo.
Lazima mtu apigwe.
Kwa hiyo na pia wanaweza nikawatetea ni kwamba uoga wa vituo vya polisi.
Kwa sababu
Kwa hiyo sisi tulivyokuwa polisi Oysterbay na Thornton, wakajua na wenyewe watakamatwa. Sababu nilianza kukamatwa mimi akaja Thornton.
Wakaingia chocho.
Na ndio wao wakageuka mitume wa Yesu. Wakati Yesu anateswa akajificha kwenye hekalu, amejikunyata kama njiwa.
alafu wasanii wote kwa masela. Wasanii wote masela, si unajua? Wasanii wote masela. Kwa sababu msela ukimwita kituo cha polisi unajua unatafuta mazozo mengine.
Unaona?
Ukikwambia njoo kituo cha polisi, hata kuleta msosi msela hawezi kuja.
Au ndio ile unaingia. Kwa inabidi umtumie mtu kidogo.
Anaweza akabaki yeye.
Mtu smart. Wewe unakombola. Wakati tunamaliza.
Nafikiri hapo tumemaliza. Labda kushare moment moja. Sijui Ferooz kama anaikumbuka. Ferooz tulikuwa tumetoka Mwanza tukawa Arusha. Dazinondas yote. Na mimi kama Dudu Baya tukaenda klabu Sabasaba. Tulipofika klabu Sabasaba, DJ, si unamjua DJ Chaz wa Klaus Mawingu Disco Arusha.
Yeah.
Ilikuwa hilo disco la moto sana Arusha pale. Kwa hiyo ilipokuwa klabu kuna mtoto mmoja hivi alikuwa counter, tukawa tunamzoom sasa. Tuko Dazinunda na mimi. Tunamzoom ule mtoto akawa anaenda washroom, alafu mimi nikamtangizia, akaniambia nisubiri nakuja. Ndio mahusiano yetu yalianzia. Baada ya pale tulipotoka pale Dazinunda tulikuwa hoteli ambayo Arusha tulikuwa tunafikia sana wasanii, unaikumbuka? Okay, Mwanza ni Lake.